Yeah, of course tuanze kwa kusubscribe kwanza katika YouTube channel yetu ili tuendelee kupiga story hapa. Of course nadhani tushafanya hivyo. Bana, huo ni ujumbe ambao nimekuwekea. Esma ameweza kupost leo kupitia ukurasa wake ama ile page yake ya Instagram. Of course kuna kitu ambacho nimekinoti kupitia kwenye huo ujumbe. Huo ujumbe najaribu kusummarize. Esma anasema ya kwamba siku zote amepata wasaa wa kupiga dua, kusali, lakini leo pia anashukuru kwamba amepata wasaa kukiombea kichanga ama familia mpya kabisa ambayo umeongezeka katika familia yao pale ya kina Nasib Abdul Diamond. Kisha akaendelea kwamba anasema ya kwamba kuna watu walijitahidi sana kuwachonganisha wasipatane. Umenyelewa kwamba Esma anachomaanisha hapa wao na Zuchu kwamba walikuwa na mawasiliano mazuri huko nyuma, lakini baadhi ya watu walifanya wao kufika hapa ambapo leo walipo. Na Esma kupitia wa ujumbe kwamba sasa hivi kila kitu anataka kiwe sawa kabisa, yaani hataki kabisa ugomvi na mama Sanura. Ehe, tunafahamu kwamba Sanura ni miongoni mwa jina ambalo linasemekana ndipo Zuchu ameweza kumpatia mtoto wake wa kike huyo ambaye ameweza kumpata na Nasib. Sasa ujumbe Esma amejaribu kujishusha na hichi kitu ambacho ndio kitambo tulichokuwa tunakitaka. Ukiusoma huo ujumbe, soma kimya kimya, utaelewa Esma sasa hivi kwamba hataki tena yale mambo mabifu ya zamani ambayo yalitengenezwa na watu. For this time around it means kwamba anataka kuweka ile peace kati yake yeye na wifi yake Zewani Lole Zuhura almaarufu kwa jina la kisanii tunamfahamu kwamba Zuchu. Muona bwana, sasa hivi kwamba tujue kwamba Esma pamoja na wifi yake kwamba kila kitu kipo sawa. Unafikia wakati paka Esma anakuja kutoa ujumbe kama kwamba kuna watu hapo behind walikuwa wanasababisha haya yote kutokea, aweze kuwa na mawasiliano mabaya. Umeona bwana kati yake yeye na wifi yake kuna watu walikuwa nyuma bwana. Sasa tulitamani hawa watu kuwajua, lakini imeisha kwa sababu paka hapa Esma mwenyewe ametoka kwenye mitandao ya kijamii, yes, na ameweka swala ili swala sawa kabisa. Umeona bwana, leo alipata bahati ya kumwombea bwana kichanga kipya, familia mpya, ehe, mjukuu mpya bibie Sandra, mama yake na Diamond, kwamba leo amepata wasaa huo na kusema kwamba sasa hivi na Zuhura kwamba peace ipo, amani ipo, licha ya watu nyuma huko kuwa kwamba walitengeneza hii conflict. Umeona paka leo watu wamefikia hapa, na kweli ukiangalia nisha kukuambia kwamba Esma na wifi yake hazipatani, hazielewani kabisa. Unapomzungumzia swala la Esma Zuchu aweza akaenda hata kidogo, lakini pia swala la Zuchu Esma aweza katia maguu. Ndio juzi ile pale katika ile hafla ya baby shower ukumwona Esma, lakini leo hii Esma ameweza kuweka wazi kila kitu kwamba kuna mambo yalikuwa nyuma, kuna watu walisababisha, umeona walifanya ile disconnection, yani walikata mawasiliano kabisa kati yake na wifi yake. Maneno yapo, si unajua mitandaoni, na sisi Watanzania ni miongoni mwa watu ambao tunatumia mitandao vizuri na vibaya kabisa. Of course huyo ni Esma juu ya suala lake zima la kwake yeye pamoja na wifi yake Zuhura, na jambo zuri kwamba amepata bahati ya kukiombea kichanga na tumeona kwamba Zuhura mpaka dakika hii anaendelea salama kabisa. Of course subscribe kama nilivyokuambia hapo awali kwenye YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Until next time kwa habari zaidi.